Maisha nje ya uwepo wa Mungu ni maisha ya kujitegemea, ni maisha ya kujipambania, ni maisha ya kustruggle mwenyewe, ni maisha ya kuhaso. Maisha nje ya uwepo wa Mungu ni maisha ya taabu sana. Kama mtu uliokoka, hakikisha unatamani uwepo wake zaidi ya chochote. Hakikisha unatamani uwepo wake kila mahali, kuwa keria wa uwepo wake. Musa anasema kama uwepo wako hauendi na sisi, Bwana, usichukue kutoka hapa. Maana mbele kuna mataifa yametusubiri kwa hamu. Maana mbele kuna maadui wako tayari kutuangamiza. Maana mbele kuna Wafilisti wanatusubiria kwa hamu. Maana mbele kuna Midiani wanatusubiria kwa hamu. Maana mbele kuna watu wa kila aina, maadui wa kila aina wamesha chama vinywa vyao vinasubiri kutumeza. Daudi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Na tuseme sasa, anasema adui walipotafuta watumeze, wangalitumeza hai. Niweke hiyo kitabu cha Luka sura ya 10 uone. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Huyu Mariamu aliketi kwenye miguu ya Yesu akasikiliza maneno ya Yesu. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu anavyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Mstari wa 40. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha. Alimwita mara mbili kwa maana ya kumsisitiza. Unasumbuka na kufadhaika, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Hawa ndugu wawili hao, huyu anapambana na utumishi, yuko biza anatumika. Huyu anapambana na kumsikiliza Yesu, anapambana na uwepo wa Mungu, anapambana kupata maelekezo. Huyu anatumika, alafu analalamika, anasema, Yesu, mwambie dada yangu Mariamu aje anisaidie kwenye utumishi. Watu wengi wako bize kumtumikia Mungu, lakini hawako bize kumtafuta Mungu. Unaweza ukamtumikia Mungu, lakini Mungu anaweza kukutumia wewe. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kumtumikia Mungu na kati ya Mungu kutumia wewe. Mungu anatumia watu ambao wanamtaka, ambao wanakaa kwenye miguu yake wasikilize kwenye uwepo wake. Wakamwambia Martha, unahangaika na mambo mengi, kinachotakiwa ni kitu kimoja tu. Kaa kwenye miguu yangu ukasikiliza mashauri yangu. Hayo mengine aache, ni ya ziada. Wewe hangaika na hili kwanza, hili pambana na hili kwanza, hili kanisikilize vizuri. Kwa Martha alikuwa analalamika, Bwana mwambie anisaidie. Martha hataki kunisaidia. Yesu akamwambia, unahangaika na mambo mengi, unajisumbua na mambo mengi. What is needed? Kaa kwenye uwepo wangu kwanza. Kinachohitajika, kaa kwenye miguu ya Yesu, beba uwepo wake wa kutosha. Baada ya hapo mengine hayataongezea. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Ujue uwepo wa Mungu ukiwepo, hata nguvu za Mungu zinakuwa zipo. Uwepo wa Mungu ukiwepo, uponyaji unakuwepo. Karibieni Mungu naye atakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye njia mbili. Kumkaribia Mungu au unapotaka uwepo wa Mungu, moja, takasa mikono, safisha moyo. Hatua ya kwanza, husukeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu kugeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Anasema your joy to gloom, igeuke kuwa hamu. Anasema jidhirini mbele za Bwana naye atawakweza. Kujidhiri maana yake ni kujishusha. Kwa cha kwanza jitakase, baada hapo jishushe, baada ya hapo mkaribie. Jishushe kwa maana ya kumtaka, jishushe kwa maana ya kumtamaa, jishushe, baada ya hapo mkaribie. Sasa mkaribieni Mungu naye atakaribia ninyi. Kwa cha kwanza sisi tunamkaribia yeye, kisha mkaribia yeye, afu na yeye anatukaribia sisi. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya fedha. Watoto waliotembea na Mungu walimtaka Mungu. Nataka tuende kuomba jioni hii. Mwambie Bwana, fufua kiu yangu ya kutaka uwepo wako. Fufua kiu yangu ya kutaka uwepo wako. Bila uwepo wako nitaelekea wapi? Moja manifestation ya uwepo wa Mungu ni moto. Moja udhihirisho wa uwepo wa Mungu ni moto. Alimtokea Musa kama moto kwenye kile kijiti, kama moto. Yeye ni moto ula. Kwa ukitaka uwepo wa Mungu, maana yake unataka moto wa Mungu ingie ndani yako, usizime ndani yako. That is the prayer we must have. Uwepo wake Mungu tusaidie. Kama ni huduma, unataka kufanya huduma, kama hauna uwepo wake itakuwa huduma ipi hiyo?
Uwepo wake for direction.